Hapa tu hapa wapi brother? Acha kusema wapi.
No, hapa.
Hapa wapi? Nimekutoa wapi? Sema tu ukweli, nimekutoa wapi brother?
Hapana bwana. Hiyo pesa inakutosha bwana.
Hai pesa haiwezi tosha brother bwana.
Mimi nakwambia hiyo pesa inatosha.
Usilete ufala basi nichukue kama mimi sina akili brother.
Kwa angalia pikipiki yenye inaweza kulipa pesa mingi.
Nakwambia niongezee brother pesa ama nataka niite mboki yangu bwana.
Hapana, hiyo pesa iko sawa bwana.
Wazee hata nimekupila mboki zilusi mimi napo newe kukaje wewe kuongea kwako wewe ni Mluya brother.
Ta mbaya mbaya bwana, sina sivyo.
Acha nikwambie acha kusifanya hivi brother bwana.
Singeja kunyalose.
Si hivi sasa nyale chile na wewe achanga ujinga, acha nikwambie brother.
Pesa imekutosha nakwambia bwana.
Mnachezea kasi ya pota sana, acha nikwambie. Live and direct, acha nikwambie.
Hapana, nyinyi mnakuanga tumeelewana vizuri.
Hapa kwa sababu sina reflector na sina nini helmet ndio wananiambia hivyo.
Hata helmet unaona pariti imenichapa ni nini?
Kukuchapa hiyo sio shida. Umefika ni hapa?
Hapa hapo.
Poa. Uko sawa?
Ni hapo.
Tunajua tu yenye inafaa tunawahi brother.
Sawa.
Ngapi hii brother bwana? Acha ujinga bwana.
Ya 50. Kwani hapa tu unaniitisha pesa ngapi?
Hapa tu hapa wapi brother bwana? Acha kusema wapi.
No, hapa.
Hapa wapi? Nimekutoa wapi? Sema tu ukweli, nimekutoa wapi brother?
Hapana bwana, hiyo pesa inakutosha bwana.
Hai pesa haiwezi tosha brother bwana.
Mimi nakwambia hiyo pesa inatosha.
Usilete ufala basi nichukue kama mimi sina akili brother.
Kwa angalia pikipiki yenye inaweza kulipa pesa mingi.
Nakwambia niongezee brother pesa ama nataka niite mboki yangu bwana.
Hapana, hiyo pesa iko sawa bwana.
Wazee hata nimekupila mboki zilusi mimi napo newe kukaje wewe kuongea kwako wewe ni Mluya brother.
Ta mbaya mbaya bwana, sina sivyo.
Acha nikwambie acha kusifanya hivi brother bwana.
Singeja kunyalose.
Si hivi sasa nyale chile na wewe achanga ujinga, acha nikwambie brother.
Pesa imekutosha nakwambia bwana.
Mnachezea kasi ya pota sana, acha nikwambie. Live and direct, acha nikwambie.
Hapana, nyinyi mnakuanga tumeelewana vizuri.
Hapa kwa sababu sina reflector na sina nini helmet ndio wananiambia hivyo.
Hata helmet unaona pariti imenichapa ni nini?
Kukuchapa hiyo sio shida. Umefika.
Hapana, hiyo pesa imekutosha bwana.
Achako sikuwa nataka ufike.
Hiyo pesa imekutosha bwana.
Si nimekufikisha.
Sawa, lakini pesa si niyo.
Brother, nakuomba tafadhali, tafadhali nakuomba.
Hapana. Hiyo pesa iko sawa, hiyo pesa iko sawa.
Nakuomba brother. Nisite mboki yangu brother bwana, niko na mboki.
Hapana bwana. Wewe ite, lakini pesa ni sawa, ni nini?
Na usinipepe hivyo bwana.
Si hivyo.
Wewe mlio lakini uko na ujinga.
Unajua si ndio?
Yaani uko na ujinga brother yenye haieleweki.
Lakini angalia pikipiki yenye unanipepa nayo.
Naona wamanye so liyo muluya kwenya kusumbwa ne sinanu.
Hata reflector.
Wamanya ikazi noni hiyo kulila kwa somwana.
Sawa, lakini hata reflector hujanipatia.
Ah, mambo brother.
Sija kupea reflector namna gani bwana?
Aya, helmet
Mambo.
Reflector hapo poa bwana.
hakuna.
Huyu brother ananisumbua sana, acha
Eh.
Hata helmet hakuna.
nikwambie.
Ah, pole kidogo tu kidogo tu kidogo tu kidogo tu kidogo tu. Kuna issue gani hapa?
Huyu mzee ndio ametoa hapa ni kasa, si ndio?
Mhm. Aya, unaitwa nani?
Aitwa Jeremy.
Unaitwa Jeremy.
Yeah.
Brother unaitwa nani?
Mimi naitwa Roger Smoke.
Aya, shida ni nini? Nimeona hapo kuna malumbano malumbano malumbano. Malumbano ni ya nini?
Iko hivi brother.
Ehe, nieleze ehe.
Mimi ni mwana potapota.
Oe oe ehe.
Jinsi ambavyo unaniona hivi ndugu yangu ndio hivi.
Oh, kuna nduthi ehe.
Huyu jamaa nimempata kama amehanya hapo hivyo.
Mhm.
Akaniambia brother, unafika wapi?
Mm.
Nikamwambia kwani unafika wapi? Akaniambia Roysa.
Mhm.
Na nimemfikisha Roysambu, nimemwambia ni wapi, akasema ni hapa.
Mm. Mhm.
Unajua kwa anafaa nipe ngiri moja tenga kwa tenga ananipea chwani brother.
Oh,
Kachuisa nafanya
No.
tulia tulia kidogo, umemtoa wapi kumleta wapi?
nini bwana?
Cheki.
Nimemtoa mbali sana.
Mm.
Hata pahali penye siwezi kuambia.
Aya.
Unaona hapo inda?
Ehe.
Unaona hapo nyuma hapo?
Mm.
Alafu hapo ndani.
Ehe.
Kwa hiyo jamaa wewe ni Mluya?
Ni ukweli. Ehe.
Wacha nikwambie ukweli,
Hapana, angalia.
Ehe.
Angalia kitu ya ngiri moja.
iko hivi.
Eh?
Hii ni pikipiki,
Sitasumbua na huyu jamaa.
Hapana, ngoja kidogo, ngoja Jeremy, ngoja.
brother. Angalia hii. Hii ni ya kulipa ngiri moja.
Unaona?
Najua ngoja kidogo.
Acha nipe
Iko hivi.
Eh?
helmet, umeona?
Ehe.
Helmet iko wapi? Reflector iko wapi? Ningeanguka ningeumia. Hiyo pesa imemtosha brother. Ni nini?
Aya, so Jeremy, iko hivi, ngoja kidogo.
Ehe.
Wacha achieleze ndio nijue ikaje. Sawa sawa. Wacha aniweze kunieleza ndio nione kama naweza kumsaidia ama hapana.
Mimi namsikiliza.
Sawa sawa. Ehe. Because mambo imekuwa eh?
Lakini sitoi pesa ingine.
Mimi
Sina pesa, pesa niko nazo na sikupatii zingine. Ukweli.
hata mimi I have
Ngoja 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 kidogo.
Hii
money man. Usinione
Aya.
si ndio, lakini ni nini?
nimefanya nini kasi ya pikipiki lakini mimi sina pesa, ninayo pesa bana.
Ngoja kidogo.
Angalia pikipiki buda ni nini?
Niko na pesa bwana.
Tulia kidogo. Unajua we
Hii simu hata unaweza kwa pote kupai wewe.
Acha hiyo
Acha
ngoja kidogo, ngoja kidogo.
maneno bwana.
kuniambia hivyo ujinga, unabeba kasimu kangu hapa ndio
Ngoja
Acha bwana.
unataka kuniambia.
kidogo. Ah.
Unaniambia nini bwana? Usidharau kazi yangu man.
Sijadharau kazi yako, lakini helmet baridi nimepigwa naye, hata reflector.
Tuheshimiane bana. Helmet ya nini? Bora nimekufikisha cha maana, nimekufikisha penye ulikuwa unataka kufika bwana.
No, brother, hiyo pesa imekutosha.
Baka mbukula kubo mchinga wase.
Pesa imekutosha buda, ni nini?
Tumikia akili. Iko hivi brother, wewe suluhisha hivi.
Aha. Aha.
Kwa haraka haraka, juu nilikuwa nataka 1000 na imeshindikana.
Aha. Aha.
Na juu niko na haraka, mimi naenda na
1,000 wapi na nini? Muulize.
Unaenda na?
nyamaza, mimi niko nataka huyu jamaa tusuluhishe tu hiyo story ishe, sitaki hata nikuumize.
Mhm. Okay.
Iko hivi.
Kumbuka Jeremy, labda haunijui mimi, hata wewe haunijui mimi nani. Sasa mimi naitwa ni Mpole. Sasa na mimi nafanya kitu inaitwa Patanisho Show. Na nimeona tu najua nilikuwa napita kwa pilika pilika zangu za kupita huku na kule, ndio nikapata mlalumbano hapo. Unajua mimi napenda amani penye niko. Ndio maana niko hapa saa hii.
Sasa iko hivi.
So kilioko mimi nataka kuzuisha maneno zaidi masaa saa hii hapa tukiwa hapa. Unataka aje wewe? Unataka aje kama mwana boda boda? Unataka usaidike aje? Nimeona kuna vitu hapo kwa mkono.
Acha bwana, hata hii ni aibu, acha nikwambie hivi. Kwa hiyo 1000 nilikuwa nimemwambia ni tenga moja, nimemkatia.
Mhm. Mhm. Ehe. Ehe.
Acha nipee 950 sababu amenipea hii 50, hii tuashumu
Ehe. Ehe.
No.
nimkate tu anipee 950 yenye namtai sasa balance na tutasumbuana na yeye tena.
Mhm.
Mimi niende shughuli zangu
Aya.
Angalia mahali huyu ananiambia
sababu nimeongojea brother.
Ehe.
nimpatie 950.
Ehe.
Hapa 950.
Wewe ehe.
Kitu ingine, helmet alikuwa amenipatia. Surely.
Hapana, hauna ehe.
Na amenikimbiza vibaya sana.
Ehe.
Hata karibu si nilikuwa nakwambia unishukishe. Juu unanikimbiza ni kama kwa magari hivi hivi.
Ndio nimeona mkakuja mkasimama pale kidogo ehe.
Wewe ongea tu unielewi.
Tulikuwa napishana huyu mzee.
Mm. So
So ni mtu ako na madharau pia.
Unaona?
ehe.
Na hiyo pesa imemtosha, si mchezo.
Aya, kidogo tufanye hivi eh. Na kama unaitwa, umesema unaitwa Rogers.
Mimi naitwa Roger Snow.
Ah, Rogers, ulikuwa umemwambia ukimbeba, ulikuwa umemwambia ni pesa ngapi utamlipa? Atakulipa.
Ujue alikalia tu kiufala na mimi nilikuwa nimejua huyu jamaa.
Stage.
Vile niliona amevaa mgenye mimi nikajua tu jamaa hakosi hela.
Si unaona?
Na mimi
Oh, kweli.
Ana
nikamlipisha tu bei ya kawaida.
Usiangalie mtu, huyu mtu ako na pesa.
hey,
Sasa usiati amefalia mbwinya ya bure. Sasa so kidogo tu Jeremy, na wewe ulikuwa unajua kutoka penye ulikuwa mpaka hapo ulikuwa unajua ni pesa ngapi?
akanilipisha tao moja, unaona? Hiyo stage inakuanga so mpaka hapo.
So moja.
Jamaa ameniona venye nimevaa, lakini si ameona venye nimevaa ati.
No, ukampatia 50 bob.
50 bob ni vile sina helmet, sina reflector na venye amenikimbiza vibaya.
Aya, Rogers, kwani wewe ni wapi penye unasema ni 1000? Unajua pia mimi nataka kuelewa ni wapi hapo.
Eh.
Okay. Nilikuwa nimekuambia nita huko ni venye huyu jamaa nilikuwa nimefikiri huyu jamaa ni wa home. Ndiye ametoka tu shago juzi.
Ehe.
Naelewa tu brother, lakini kumbe huyu jamaa ni mkaaji wa huko anaelewa bei. But nimekosea najua, lakini sio mia vile anasema. Nimepunguza, nimemfanyia tu bei ya kawaida yenye najulikana shilingi 300, three so tu.
Tiriso tu.
Hakuna pesa kama hiyo buda.
Akinipea tu hiyo hii pikipiki si kununua na mtu.
So
Cheki.
Hii pikipiki nimenunua kwa pesa yangu.
unaona, oje nikwambie Rogers moja, nataka uelewe kitu moja. Unajua hii ni kazi ya kila mtu, ni a public vehicle, eh? It's a public one, yeah?
Ameharibu, anaharibu.
So please, ukiona ni pesa tu naambia customer wako, ni pesa ni hivi ndio utalipa because huyu mtu ayekwambia naenda mahali fulani, sasa mimi nikiwa hapa, si niko hapa, niko Kasarani. Sasa nikwambia naenda Roysambu ama niko naenda hapo aje niseme Zimmerman, nitasema utaniambia ni pesa ngapi because unajua huu? Unajua kule.
Najua.
Tunaelewa hapo vizuri. So lazima uelewe vizuri, uunderstand na uelewe.
Naelewa vizuri brother. Kila mahali.
Sasa ueleze customer wako pia aweze kuelewa. In case of anything ata understand. Sasa sote ukikuja ukishuka, hata umwambie shilingi 500 before mwa. Sote akikaa kwa nduthi, akitoka atajua tu ni shilingi ngapi? 500. Ili mzee mkakosa, lakini wewe ndio umembeba, umemleta huko. Ndio hiyo ndio mnaanza shilingi 1000, mara 950, mara 300. Unajua hata pia mimi nimekachanganyikiwa kidogo pale. So pesa zako exactly nataka shukwe ngapi?
Nimekosea tafadhali, kuliko tupatanishe na tukose kuelewana ni kitu mbaya.
Ehe.
Nimekuomba tu kwa hiyo 950, acha nipee three so, alafu hiyo story ikatika, at least hata mimi niende job, hata mimi namchelewesha job yake.
Ehe. Siku mimi najuanga kutoka pale mpaka huko inakuwa ni shilingi 300.
Aelewe tu, aniongezee tu so, yani nimeomba tu, si kupenda kwangu.
Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie kitu moja Jeremy. Inawezekana uelewe vizuri eh?
Okay.
Huku ni Nairobi. Sawa sawa? Huku ni Nairobi. Na Nairobi stage ya mwisho inakuanga ni kwa pikipiki ni 100.
Na si hiyo bei nilikuwa nawalipa.
So unajua ameniambia ati sijui umetoka stage 1, stage 2 ndio ukafika stage 3. Once umepita kwa kila stage wanahesabu hivyo.
Okay, sijakataa kumlipa zile pesa.
Ehe.
Lakini si nimetoa hiyo makosa ya helmet nini reflect na tungeshikwa.
Helmet ni ukweli. Wewe pikipiki yako una helmet?
Unajua sasa kulingana vyenye mimi nilikuwa kweli niko leo ilikuwa siku yangu, leo ni Sunday.
Unaona?
By the way nilikuwa nimetulia tu, sasa nilikuwa naenda mahali fulani tu. Lakini kabla nikasema hata kwa sababu unajua ameniharibia starehe zangu. Sijaenda outing, nimeharibu na leo ni Sunday. Nilikosa chachi, nikasema wacha niende. Sasa nilikuwa naenda shughuli zangu tu hapa hivi kununua chapa, naenda nichipie starehe tu na mbogi yangu. Huyu jamaa akaniambia wewe fanya hivi baadaye nifikisha hapa Roysa. Sasa singemwacha. Na nilikuwa nimejua tayari mtu wangu ameharibu. Hata kwanza, hata tuwachana story mingi, hiyo pesa nimemchaisha kidogo. Acha alipe tu, tayari ameshaharibu mtu wangu.
Ni ukweli.
Acha anipe tu hata nikate tu story niende tu shughuli zangu.
So Jeremy, kumaliza maneno yote, si ndio? Because nataka kuna maneno mingi sana. Unaona hizo shilingi 300 umpatie, umpatie hizo shilingi 100.
Hata akinitumia tu ni sawa. M-Pesa inafanya.
Sasa amekupatia 50 bob.
Ni chwana tu.
Lakini si atakuwa ameninyonga sana.
Wacha kupatia shilingi 250 ili mmalizane hii kesi ishe. Sawa sawa. Unajua kuliko kuleta malumbano kila wakati. Sawa sawa.
Hakuna shida. Hata nilikuwa nimekubali.
Akupatie shilingi 250 Jeremy, kuliko kuafuti maneno yote. Na si umesema pesa ukosi.
Sawa tu. Sasa unasema nikutumie.
You can send, you can send, you can send.
Hii story ishe.
Ni tuchwana lakini ilikuwa three so, ilikuwa three so, lakini vyenye tu yani akajusa nilikuwa nataka kasimame kando kwa
Hivi tu bwana.
Sasa hutaki 900 tena.
hiyo three so. Sasa nimeteremsha, lakini watu unaweza kunipea tu brother, hata umeona tu kweli nimekuleta kwa njia hapo.
Hutaki hiyo 900 tena.
Hiyo 900 natamani, lakini vyenye kama uko nayo niwekee tu.
Lakini mbona hukuniambia ukweli nataka 1000 ningekupatia?
Ni ukweli sana.
Ungenipea pole basi.
Kwa nini hukusema hivyo?
Sasa ni venye tu kweli, wacha nikwambie niko na shida mingi kweli, niko na shida.
Sasa nitakupea 500. Nitakutumia 500 ndio hii story ikuwe mzuri.
Ah, nitafurahi sana, nitafurahi brother, nitafurahi.
Sawa sawa.
Si hiyo
Jeremy, hiyo
Hapo
nimemsaidia, si ni sawa?
utakuwa msaidia sana.
kweli hapo nitafurahi, hapo hakuna kitu.
Na yeye amelalamika sana.
Haya, hapo nimeshukuru brother.
Bwana.
Sasa nipe namba.
Namba ni 0759 0759 51 05 34.
Okay.
Jina italeta nani?
Jina itakuja tu Rogers Mo, kawaida tu vile nimesema hiyo tu, sitadanganya huyu brother.
Ni ukweli hiyo zimeenda. Amekutumia shilingi 500.
Sawa.
Na
Ametuma shilingi 500 nimeona.
Confirm Roger.
usirivasi please tafadhali.
Nimeona shilingi 500. Hata na delete message sahihi.
Siwezi reverse bwana.
Mimi ndo nita delete message.
Usirivasi tafadhali, tunakuomba bwana.
Sawa sawa? Yeah, nimeshukuru.
Unajua wamenichezea wengi, si ati pole bwana.
Ni ukweli sana.
Siwezi.
Pole bwana brother.
Mimi ni mtu mzuri, ni vile tuko tunaelewana.
Ah, nakuelewa bwana. Eh.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ah, nimekushukuru bana.
So Kilioko Rogers ndio nakwambia, wewe unaendesha nduthi. Please, customer wako akiingia kwa nduthi, make sure unamueleza ukweli kinakaubaka. Hii pesa ya kufika mahali fulani ni 50 bob. Pesa kufika mahali fulani shilingi 100. Kufika mahali fulani penye unaenda shilingi 1000. Ueleze customer wako ili aweze kuunderstand. Ili siku tena mkapata mwingine mkasema lumbano kila wakati. Mkitoka pale pale kulumbana kulumbana mnataka kugongana. Hizi vitu vya kugongana.
Wallahi sio kwa hata mimi mwenyewe
Hizi vitu vya kugongana.
Umeona?
Ni ile kitu ya bora uambie tu customer wako ni 100 ama ni 500 ama ni 1000. Muelezane pale. Sawa sawa.
Nielewa tu ni vyenye kawaida tu swara inakuanga siku ya Sunday.
Ndio mtengeneze business. Because mtu utampata kesho.
Ndio maana yake walisema Sunday ni kwenda kanisa brother.
Sawa sawa.
Hata hii mikosi imekuja tu siku ya Sunday.
Okay.
Hapo tuko pamoja.
Lakini
Mimi
Sawa sawa.
siko ubaya.
nimeelewa.
Wewe nayo hata kama unafanya kazi ya upatanisho, hii ni chwani na ni pesa, sio fake, ile original.
Ehe. Sawa sawa.
Wewe nayo nimekubariki nayo brother.
Oh, hii ni kule hii, si ndio?
Pia wewe upate kitu.
Nimeshukuru sana.
Aya, sasa Rogers, maneno ya mwisho naye ambia Jeremy tukimaliza, na Jeremy pia utaambia Roger maneno ya mwisho tukimalizia. Twende kazi. Roger ehe.
Mimi ama huyu? Mimi nitangulia ama huyu atangulia?
Ni wewe ndio utatangulia.
Kwa mimi ndio nitangulia.
Eh.
Oh. Brother unaitwa nani?
Mimi ndo Jeremy.
Jeremy. Jeremy, nakuomba msamaha kwa kuchezea njia ambayo haistahili, lakini vyenye tu unajua nini, sikuwa nimejua kama wewe ni mwenyeji.
Okay.
Kwa nimeona tu fala tu kutoka ushago brother bwana. Sasa nikasema at least kunyoa bwana, unajua mtoto wangu ako sasa hivi ako kwa hoji brother. Na nimeshukuru kwa yale ambayo huyu mpatanisha ametupatanisha Mpole, nimefurahi sana.
Okay. Okay.
Na sikuwa namjua lakini ametuleta pamoja. Unisamee tafadhali, lakini uelewe mtu wa pikipiki ukiona analia sana, labda ako na shida zake zimemkumba.
Hakuna shida.
Nimeshukuru, Mungu akubariki.
Asante.
Jeremy, maneno ya mwisho anaambia Rogers tukimalizia.
Maneno ya mwisho, ukweli Rogers, kunisafu umenisafu, lakini sasa helmet, uangalie helmet. Si unaona tuko napishana, singepishana na wewe hata kama ungeitisha 1000. Angalia reflector, helmet, alafu customer utujali hata sisi bwana. Usione tu kakoti ukaona ni pesa, hapana. Wewe naona piga bei na mtu alafu tunaelewana. Siwezi kataa kulipa pesa. Ni hivyo tu, tuishi kwa amani.
Sawa sawa.
Nilijua hata nilipoangalia hivi unakaa nikajua huyu mtu roho safi sana.
Sasa. Sasa.
Okay.
Nimeshukuru brother.
Haya, asante.
So nimeshukuru sana.
Hata mimi nimeshukuru brother.
Mama imekuwa hivyo na nimeshukuru sana. Najua tukipata tena next hautaleta mambo kama haya.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa, acha niharakishe, mama ameningojea.
Asante, nimeshukuru sana.
Hata nimekaa sana.
Sawa sawa bwana.
Ujue leo ni Sunday bwana.
Hakuna shida. Sasa
Sawa sawa.
Brother,
Haya.
peleka watu.
hatutaiko sana na wewe.
Tuonana.
Peleka watu wengine. Sawa sawa.
Sawa sawa, acha
Haya.
Jeremy, asante sana, nimeshukuru sana kwa kuleta patanisho.
nipeleke wengine. Poa.
Kumbuka kwamba nimekuwa ni Mpole na hii ni patanisho show. Kumbuka nimekuwa na Jeremy na mwana bodaboda ambaye anaitwa Rogers Mo. Na kumbuka wewe umeenda mambo sawa sawa, mambo ya kulumbana tu, kwa kutoambia mtu mwingine ukweli. Lakini mambo yameisha hivyo, ndio umesikia. Nashukuru sana. Tukutane next episode tuone itakuwaje. Mbona ni Mpole? Patanisho show, au sio?